Info Channel. Subscribe now.
Haya, asante sana na tunashukuru kwa kuendelea kuwa nasi ndo zetu hizi za kukukutanisha na watu tofauti tofauti, exclusive za aina tofauti tofauti. Hapa nipo katika studio za TBC Taifa. Nimepata nafasi hii na kumtafuta nguli wa utangazaji hususan katika kipengele cha burudani ya muziki. Si mwingine ni manjo wa muziki Masoud Masoud, na background hapa ya muziki ni muziki wa zamani. Naambiwa ukiona gwiji ujue namna ya kutambulisha vyema mziki. Ni DDC Mlimani Park, alafu mwimbaji ni Cosmas Chidumule. Mzee, habari yako?
Salama. Wimbo unaitwa Na Washukuru Wazazi, utunzi wake Cosmas Tobias Chidumule, kaimba yeye umo akiwa na Hassan Rehani Bichuka, akiwa na Maalim Hamisi Juma Kinyasi, akiwa na Muhidini Maalim Gurumo. Solo ulikuwa namsikiliza hapo unaitwa Joseph Bartholomeo Mulenga, rhythm akiwepo Abdalla Gama, alafu bass yuko Kompyuta Mwenyiro. Ukija upande wa ala za upepo, wapiga trumpet wako Boniface Kachale, Machaku Salum pamoja na Ibrahim Mwinchande. Kwenye saxophone yuko King Michael Enoch na Juma Town. Alafu ukija upande wa ngoma yuko Habib Jeff na upande wa tumba yuko Ali Jamwaka. Hiyo ndiyo safu nzima ya wimbo wa Mlimani Park Orchestra kabla hawajaitwa DDC mwaka 81 hapo.
Kumbe hii DDC ilianzia Mlimani Park.
DDC Mlimani Park ilikuja baada ya takriban miaka zaidi ya 10 hivi. Wao walianza wanaitwa Mlimani Park Orchestra. Kama unaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam kuna ukumbi unaitwa Mlimani Park. Pale ndio ilikuwa makao makuu ya bendi hii na ilikuwa inamilikiwa na TTTS, Tanzania Taxi and Tour Services, kampuni ya Kokebs ama ya taxi.
Na kwa nini ilitoka Mlimani ikawa sasa imemilikiwa chini ya DDC?
Swali jepesi sana, walitaka kujitoa chini ya usimamizi wajitegemee wao wenyewe. Ukaunda ni franchise, sasa iwe ni bendi ya wanamuziki wenyewe wanaomilikiwa, kuliko kuwa unalipwa mshahara, iwe ni sehemu ya bendi iwaume kwamba mnachokipata chenu mnagawana sawa sawa.
Aha, hiyo ndio historia fupi kabisa ya Mlimani Park ama DDC. Ni Masoud Masoud, tunapata story mbili tatu kuhusiana na hili la burudani na utangazaji, na yeye kidogo kutaka kumfahamu. Hii ujumbe ambao upo sasa hivi hapo, na washukuru wazazi, ni ujumbe ambao unaleta ujumbe wa moja kwa moja, lakini tunavyosikia vyombo vinavyopigwa ni burudani ndani yake. Ukilinganisha na ujumbe wa sasa, tunaweza tukaenjoy sana mapigo kuliko ujumbe.
Vyote viwili vina sehemu yake. Unajua muziki, wanasema Waswahili, ukitaka kujua utamu wa ngoma ingia mwenyewe ucheze. Muziki huu wa asili ambao wa kizamani, kwanza ulikuwa una ujumbe, ujumbe lazima umfikie mtu. Alafu kuna wakati wa kufurahi, baraka bila kucheza utaijuaje kama ngoma tamu hii? Kwa hiyo vyote viwili vilikuwa vinaenda sambamba. Na bendi hizi zilianzishwa wakati wa serikali ya awamu ya kwanza. Lengo lilikuwa kuwapa burudani wa Tanzania baada ya kufanya saa za kazi, kwa sababu hata wazungu wanasema all jack and no play makes all work and no play makes Jack a dull boy. Yani kazi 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 bila angalau bata kidogo haiendi. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo hizi bendi zilikuwa zote za mashirika mbalimbali ambayo yalikuwa yameundwa kwa ajili ya kufanya kazi niliyoitaja hivi. Na kulikuwa kuna maeneo maalum, community centers, karibu Tanzania nzima. Bendi hizi ndio zilikuwa nafanya maonesho hapo, Watanzania tukienda tukiburudika miaka hiyo.
Sawa. Tukirudi nasema ujumbe wa sasa hivi, wa watu wengi wa zamani wakisikiliza nyimbo za sasa hivi hawazidharau, lakini wanasema kuna kosekana ujumbe ambao uko sahihi sana. Ina maana umetawaliwa sana na mziki na ujumbe laini sana, lakini zamani kulikuwa na ujumbe ambao unaelimisha moja kwa moja na mapigo ya mziki unasikia, unaburudika pale kwa kibwagizo. Sasa hivi ni nini kinachotokea?
Uliposema sasa hivi ujumbe sio sahihi, mimi sikubaliani. Kuna ujumbe, pengine kuna baadhi ya watu hauwapendezi, kwa sababu ujumbe wowote huo umemlenga mtu. Unaona? Watu wakati ule wa serikali ya awamu ya kwanza, kumbuka kwanza ilikuwa ni yani ilikuwa ni jamii iliyofungika. Wanasema kitaalamu it was a closed society. Lengo letu lilikuwa ni moja. Tumepata uhuru, tunafanyaje? Lazima tuanze kujitegemea, ujamaa na kujitegemea. Lakini twende wote tulikuwa na lengo hili moja. Tulikuwa tuna mission statement, kujenga taifa la watu ambao wana maadili ya Kitanzania na wanafanya kazi na wanathamini kazi. Sasa maadili yetu ni yapi?
Kwa sababu ndo kwanza tunaanza kwenye uhuru. Elimu ilikuwa ni kitu cha msingi, kwa sababu mwalimu alisema ili tuendelee tunahitaji vitu vitatu: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora, vitu vine. Sasa siasa safi pamoja na utamaduni, kwa sababu nchi isiyokuwa na utamaduni inakuwa sio nchi. Kwa hiyo jamii wakati ule redio ilikuwa moja, magazeti ya kuzidi mawili, yalikuwa yamelenga kumfanya Mtanzania kwanza heshimu Tanzania wake, heshimu mila yake ya Kiafrika. Miaka ile ilikuwa ni vigumu kwa mtoto kumkuta anafanya vituko barabarani au hata kuvaa nguo unazoziona leo. Jamii imebadilika. Silaumu, ni maendeleo ya sayansi na teknolojia. Hata huko Uingereza kwenye kabla ya wanasema kitu wanaita Victorian Age, hao unaoona leo wanaonda uchi, wazungu asili yao walikuwa wanavaa vizuri tu, nguo za mpaka chini miaka yote. Wewe angalia filamu za zamani za miaka 50 60, utaona walivyokuwa wanavaa wazungu. Lakini sasa mitandao imekuja, utandawazi, shetani katawala, ndio tunaona matokeo ya mambo yanatokea. Kwa hiyo tukirudi kwenye swali lako la msingi, huu ujumbe sasa hivi umelenga watu. Unaweza kuwa sio sahihi kwako wewe kwa sababu umri wako ushakuwa mkubwa na umeishi kwenye ulimwengu ambao sio wa sasa hivi. Sasa hivi ujumbe umewalenga vijana wenyewe na unafika ujumbe.
Kwa hiyo kumbe ni mabadiliko ya maendeleo
Mabadiliko ndio yalosababisha hii hali tuliofika. Mimi umri wangu siwezi kukubali na kinachoendelea sasa hivi, lakini wao ndio muda wao kupokea ujumbe.
kujigamba. Tupe background nyingine hapo, tuambie ni mziki gani,
Hapa labda nikupe mfano wa wimbo mmoja.
namna mziki unavyotambulishwa unaosikia. Kwa sisi ambao tunajifunza utangazaji tunapata maelimu
Huu wimbo ni wa Juwata Jazz, au walikuwa wakiitwa Nuta Jazz Band. Ni chama, ni bendi ilikuwa inamilikiwa na ni National Union of Tanganyika Workers Association. Ni shirika ambalo lilikuwa chama cha wafanyakazi, ndio bendi yao.
kazi
Baadaye unakumbuka mwaka 77 ilipobadilishwa kutoka Nuta ikawa inaitwa Juwata. Sasa hii ni Juwata mwaka 77. Wimbo unaitwa Mwana Acha Wizi. Huu wimbo ni mzazi anaomba majirani. Unajua zamani unapokuwa na mtoto sio mtoto wako peke yako, ni mtoto wa jamii nzima. Unaweza ukashangaa wewe unatoka zako mtaani, umefika umeshuka tu labda kwenye basi, anakuja mtoto wa jirani anapokea mzigo wako anapeleka nyumbani.
nyumbani.
Ukishafika hodi, karibu mzigo nani, mzee yuko anasalimiana na watu pale kwenye kigingi cha kahawa. Jamii ililelewa hivyo. Sasa huyu mzazi analaumu. Sikiliza anacholaumu, kitu ambacho kinaeleweka kabisa. Anasema, majirani wenzangu, hebu nisaidieni, huyu mwana nimemsomesha, nimempeleka shule. Sikiliza anachoimba. Nini, msaidie
Ah!
ni mwanangu, labda tadichukieni, nimcheza mletea wizi mwanangu, anchishinda
Labda nyie
yangu, mtanisaidia.
mnaweza kunisaidia.
Nasikiza message.
Kwa hiyo hata mzazi anaweza akaomba majirani wamsaidie namna ya kumshape mtoto.
Sema asante ndugu, tutajaribu kumuelimisha. Wanakubali majirani, tutajaribu kadiri ya uwezo wetu. Naona anasema nilikupeleka shule, elimu umepata, nikueleze. Majirani sasa wamemfuata, tabia ulio nayo ya wizi haikufai,
Haikufai, tafuta kazi itakayokusaidia.
tafuta kazi.
Mapokeo ya watoto kufundishwa kipindi hiko yalikuwaje? Walikuwa wanabadilika?
Mimi nilikuwa nikitoka mtaani unaenda shuleni, ukipita wazee wanapita, unapita kwa adabu yako. Na mzee huwezi kufanya jambo lolote kwa sababu jamii nzima ni macho inakuangalia wewe. Hii habari ya mtoto fulani ishafika, kwanza jua likishashuka wanakuuliza wewe vipi, mbona hujafika nyumbani? Unawahi unaenda nyumbani. Sasa huu wimbo wanamlalamikia jirani zake wamwambie mwanae aache wizi. Naona ndo Gurumo kwenye kora sasa anasemaje, utasikia.
Mzee Ngurumo enzi hizo Juwata,
Juwata Jazz Band,
kabla hajakwenda Otu, kabla hajakwenda Msondo Ngoma.
elimu umepata ya kuweza kukusaidia kuliko kufata utajiri wa haraka haraka.
Ulipelekwa shule elimu
Kwenye kora sasa anasemaje? Mwana ukusikia tuliyokwambia, balaa kutuletea nyumbani. Mwana siza rhythm hiyo. Ahmed Omar huyo piga rhythm hiyo.
Ndio anapiga hiyo.
Besi yuko kompyuta Manyiro hapo.
Manyiro kompyuta.
Kompyuta Manyiro, alafu solo hiyo unamsikia ni Dr. Mabera huyo.
Mabela.
Yupo mpaka leo mzee.
Yupo mpaka leo. Wazee wenzangu pia walikuketisha chini, mengi walikueleza, mwana acha wizi, na wewe ukusikia ukazidisha vitendo vya wizi. Umevunja duka la shirika, bunduki imelia, shaba yaingia mwilini mwako, waona uchungu.
Oh, mama yangu.
Leo uko kitandani, hospitali umelazwa, pingu ziko mikononi mwangu, mwanangu umefungwa. Unasemaje Ganga na huu ujumbe? Upendi mwanao aambiwe?
Ah, ni kweli, ni vizuri.
Kwa mfano una mtoto upendi asikize nyimbo hizi?
Alafu ni lazima iwe.
Unapenda mtoto awe mwizi?
Lakini sasa hivi pia tunaweza kusema wazazi wa sasa hivi ama hata majirani ama watu wa nje hawana hata msaada kwa watu ambao wamepotea.
Kwanza wewe utakubali akija mtoto akwambia nimechapwa kwa jirani, kwa nini? Kanikuta na text, kanipiga vibao, utakubali?
Hapo ndo shida inapoanzia. Twende twende, hata mwalimu anafuatwa.
Kwa hiyo jamii, maadili yanaenda yanamong'onyoka, yanamong'onyoka. Rais kila siku anazungumzia swala la maadili, naona.
Mavazi.
Kwanza, kwa sababu utamaduni wa kwanza unaanza na lugha. Anaposisitiza rais lugha ya Kiswahili pale tu peke yake, kwa sababu Kiswahili kina mila zake na utamaduni wake.
Masoud Masoud na mambo mengi sana. Hebu tuzungumze, bendi nyingi za zamani zilikuwa chini ya mashirika. Bima au DDC. Ilikuwa ni ngumu sana mtu binafsi kumiliki bendi, eh?
Tumezungumzia uhuru. Uchumi wenyewe ulikuwa mruhusu Mtanzania amiliki bendi. Kwa sababu uchumi uliokuwepo hapa kulikuwa watu wa aina mbili, wakulima na wafanyakazi. Sasa mkulima, swala la bendi ya muziki lilikuwa liingia akilini. Unaona? Kwa hiyo ndo maana serikali ikaona burudani ni muhimu, kama nilivyokuambia, all work, all wanasemaje, all work and no play makes Jack a dull boy. Tuwawekee burudani. Sasa serikali jitolea kununua, kutoa gharama za bendi za muziki, wapate burudani ya muziki.
Watu mradi wapate burudani. Ukiacha ujumbe ule wa elimu nini, kulikuwa na nyimbo ambazo mwanzo mwisho burudani tu, watu kufurahi tu.
Ya, zilikuwa nyimbo za burudani tu.
Kama nyimbo gani unazikumbuka?
Oh Georgina, siku uliondoka umeniacha nalia na majonzi.
Aya, lala yangu. Lakini hiyo kama ya majonzi fulani baadaye ndio inachanganya.
No, mapenzi si ni pamoja na majonzi. Mapenzi lazima ulie bwana, usiki.
Bana, nimekumbuka ile mwisho wa mwezi umefika, kasibu mtu aenda kula bata.
Sasa hiyo ilikuwa bata, lakini sasa huyo alikuwa anamkanya naye vile vile, pombe zilimzidi akawa anatumia hela ovyo. Kasimu ni mlimani pako Kesra. Alafu kuna likinda langu lenye rangi ya chungwa, rangi ya chungwa alikuwa anasema. Kwa hiyo nyimbo za mapenzi zilikuwepo, kwa sababu mapenzi yameanza na dunia ilipoanza.
Au kuna ile ngoma moja inaitwa mwisho wa mwezi umefika, tufurahi, tujidai, nyimbo kama hizo nafikiri, au ni kibwagize ma
Hauna kusudia tufurahi jamaa, tufurahi weekend, unakusudia ule wimbo ni wa Patrick Balisidya. Ngoja nikuwekee.
nikie kidogo tufurahi weekend, vitu kama hivyo. Weekend unafurahi, baada ya kazi ni mwendo wa kula bata. Zamani ndio ilivyokuwa, pamoja na kuwa kulikuwa na harakati za kutaka uhuru, ukombozi wa kiuchumi, lakini kuna muda fulani watu inabidi wafurahi, na tupo na gwiji wa utangazaji Tanzania Masoud Masoud, tukiwa tunatafutiwa vitu fulani vya weekend na ujumbe kama hivyo. Wakati unatafuta huo, Masoud umemtaja hapa kwenye chorus alikuwa Mzee Ngurumo, eh? Watu wengi hawajui chanzo kile cha Mzee Ngurumo, muonekano wake, jicho ile ilikuwa ni nini ilikuwa ile? Ni ajali ama ni alivyozaliwa? Hizi ni katika ofisi za Masoud Masoud. Muonekano ule wa Ngurumo.
Ngurumo hakuzaliwa vile. Alipokuwa na umri takriban miaka 8 au 9 ndo ukaanza ugonjwa wa sclerosis. Ilianza kama muwasho kwa mujibu wa maelezo yake mwenyewe nilipofanya naye mazungumzo. Basi jicho moja akalipoteza kwa sababu hiyo.
Sawa, na huu ndio ule wimbo wenyewe ule.
Huu wimbo wa Patrick Balisidya na kundi la Afro Sabini Band, akiwemo yeye mwenyewe anapiga gita na ndugu yake Steven Balisidya, wakiwa na Jacques Monte Makangila kwenye rhythm na Charles Liganga akiwa kwenye bass.
Enzi hizo kulikuwa na ushindani sana wa bendi na bendi ama baina ya wasanii na wasanii.
Ushindani ulikuwa wa kimaendeleo.
Kwa nini wao watuzidi wapenzi? Alafu unakumbuka hata sisi wakati ule, unaniona leo mtu mzima, lakini na mimi nilikuwa kijana shekhe. Kuna wakati na mimi nilikuwa na miaka 18. Sharobaro vile vile wakati unaingia hizi bendi. Kwa hiyo watu unaangalia huyu da, hawa jamaa wana maafro. Hii afro unajua maana na mimi sasa hii bendi inaitwa Afro 70, miaka ya 70 unajua walikuweko kina Angela Davis kule, kina James Brown, unakumbuka kina Lionel Richie Jr, kina Marvin Gaye, unajua wana maafro yale.
Na mzee pia alikuwa na afro wewe.
Sasa ilikuwa lazima ujinasibishe na ujana.
Na ndio maana sometime vile vile mzee unachomekea vitu kama hivyo, unakumbuka hizi.
Kwa sasa hivi hapana tena shekhe. Ukiniona kwa mfano mimi ukiniona nimetia katakei utanionaje?
Mzee Masudi apige katakei. Eti mzee Masudi apige katakei. Wakati tuna maana maongezi yatakuwa marefu sana. Kuna mambo mengi sana kujifunza. Safari yako ya utangazaji ilianziaje kwa kifupi, na una lipi la kusema kuhusiana na watangazaji wa sasa katika kufuata mwenendo wa nyinyi mlichokianzisha?
Mimi naweza kusema kujibu swali lako, safari yangu ya utangazaji, mimi bwana au tuseme vijana sisi wa zamani tulikuwa hatuna nyenzo. Yaani elimu ilikuwa huwezi kuipata mbali na kupitia Radio Tanzania Dar es Salaam, na kama umebahatika kusikiza radio za nje au kusoma vitabu. Tulikuwa tunategemea sana maktaba, library, ambazo unapata elimu kupitia pale. Alafu na hizi za kigeni kama British Council au American Council au Goethe Institute au Russian Culture, mnaenda mnapata vitabu, mnajifunza mambo mengi. Sasa hivi vijana wa leo nyenzo wanazo mikononi, smartphone, kila kitu kipo pale. Akitaka news iko kwenye fingertips, lakini hawasomi chochote, hawasomi vitabu. Sasa mimi nilijikuta na vitu vingi kichwani mpaka yani kile ukienda vinamwagika. Nikasema kwa nini sipate sehemu ya kuvizungumza hivi vitu? Kwa hiyo safari yangu ya utangazaji ilianzia hapo, japokuwa mzee wangu alitaka niwe mwanasheria, nisomee sheria. Na mimi nilikuwa nikipenda sana vitabu vya sheria za kina Agatha Christie zile, kina Perry Mason, kina Hercule Poirot, nakumbuka vitabu kama vile Murder on the Orient Express,
Vitabu ambao nazungumzia mambo makesi
makesi, alafu anakuja wakili mmoja msomi hivi anafumbua ile kesi, saa nyingine hata umefanya kosa lakini anakutoa.
unashinda. Kuna tofauti ya kesi na sheria, uliwahi kusikia Nyerere hata alisema
Anasema tofauti kati ya haki na sheria ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa kwenye haki lakini sheria ikakushinda. Sasa haina maana haki sio ya kwako. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna elimu. Mimi binafsi swali umeniuliza, nikawa nataka sehemu hivi vitu nivipunguzie wapi? Ndio maana nikataka niwe mtangazaji. Tofauti na watangazaji wa leo hawana vitu, alafu wanataka kwenda kwenye radio kutangaza. Lakini sasa hatari yake ni kwamba tofauti ya print media na electronic media. Print media kama magazeti, unaweza ukawa na habari yako wewe umetumwa kwenye tukio moja, ukaleta habari ukageuka chini juu, ya mwanzo umeanza chini, ya chini umeweka juu, umevuruga. Akaja mhariri akakuandikia vizuri habari, akakupa na byline by Khalid Gangana, ukatoka front page. Lakini electronic media ni wewe unaenda front, wewe uko kwenye 18, ukipiga fyongo umepiga wewe, ukikosa penalty umekosa wewe, hamna wa kukutetea, hakuna kuedit pale.
sikika, unaonekana.
Sasa ndo matokeo yake wanajikuta wako wanaibika hewani kwa sababu elimu yenyewe hawana.
Tupe background nyingine hapo.
Ngoja nikupe kitu kingine.
Bana, haya madini si mchezo haya. Tutatafuta muda mzuri zaidi wa kupiga na story nyingi kabisa. Hapa tunagusagusa tu. Kubwa zaidi ni namna ya maadili ya jamii kwa ujumla na utangazaji na safari hii ya kufika huku ambapo pengine hata robo mzee Masoud Masudi unaweza kama utaweza kuifikia, basi hii ni historia nzuri kabisa. Mbaraka Mwinshehe, gwiji wa muziki,
Nikumalizia kabla, huyu ni Mbaraka Mwinshehe Mwaruka, soloist national, anakuambia wimbo unaitwa
tabia njema
Tabia Njema. Hata ukiwa mzuri wa kupindukia, kama tabia yako hiyo mbaya watakuchukia. Turudi kwenye swala la utangazaji.
zetu kule.
Sasa unajikuta unataka wewe, kwa mfano mimi nataka kuingia kwenye kipindi cha mziki, nitangaze mziki, mimi ni DJ, nitangaze mziki, lakini aya,
Watu wanapiga piga tena simu mzee. Hao ni wazee wenzako kama vijana wanaokutafuta sana?
kiri bwana atanizingua, ngoja nikampigie mimi nitoe sound.
Sawa. Afu Mbaraka Mwinshehe kulikuwa na gwiji mwingine wa muziki. Tuendelee mtu.
Kwa hiyo unataka mimi nitangaze mziki. Sasa jiulize, mziki wenyewe unaujua au umekuta tu CD studio pale unataka wewe ukawatangazie watu? Kwa sababu wewe, kama mimi nataka kufanya kipindi cha sheria kwa mfano, ijue sheria, itapendeza zaidi kama nitasoma sheria kwanza, niwe lawyer angalau, au kipindi biashara.
Nikisomea economics itapendeza zaidi.
Wewe umesomea muziki?
Mimi mziki sikuchukulia kama ni hobby, mimi mziki nilichukulia kama ni somo. Mimi ni ethnomusicologist, yani ni mtafiti na msomi wa masuala ya muziki. Kwa mfano, Huu wimbo unausikia wa Mbaraka Mwinshehe, Tabia Njema, unaweza kuambia Mbaraka kaimba sauti ya ngapi katika wimbo huu?
Tabia njema.
Ni alto, ni soprano, ni mezzo soprano, sijui unanielewa?
Kwa hiyo Masudi, ukisikia tu mtu unajua huyu kwanza ni sauti ngapi.
Ndio elimu yenyewe inakufundisha vitu hivyo. Kwa mfano hapo ukisikiza wimbo, time signature ya wimbo huu, sikiliza, sikiliza. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Sasa mtu akikuuliza time signature ya wimbo huu, lazima tusema 4 to 4. Kwa elimu ya muziki yenyewe iko hivyo. Kuna music sheet. Sasa unapotaka kutangaza muziki alafu wewe hujausoma, hebu jiambie unapojiweka kwenye hali ngumu kiasi gani? Kwa sababu muziki tu sio kwamba huyu Mbaraka, huyu tu sio kwamba Lionel Richie, huyu sio tu kwamba Kenny Rogers, anaimba sauti ya ngapi? Sijui unanielewa? Hivi vitu huwezi ukavipata Gangana bila kwenda shule ukafundishwa. Kwa hiyo unaposomea hivi vitu utakuwa mtangazaji mzuri wa muziki, na hicho ndio kitakufanya uwe tofauti na watu wengine. Siku zote unapokuwa tofauti, watu watakutafuta kwa utofauti wako. Waswahili wanasema kizuri chajitembeza, kizuri chajiuza, kibaya tembeza.
Tembea.
Utakuwa na tofauti tu, watu watataka kukusikiliza wewe, ni uko tofauti na watu wengine. Ndo siri yangu mimi hiyo. Utofauti wangu unatokana na elimu yangu tu ndio kwa nayo ya muziki. Niliwahi kuhojiwa kwenye kipindi kimoja nikasema mimi namchallenge mtangazaji yoyote, sio hapa Tanzania, Afrika, aje tuzungumze muziki.
Ha! Dakika zetu, mzee Masudi ana safari ndefu kidogo hapa. Kwa hii leo tuseme inatosha. Mzee, shukran sana.
Mbaraka Mwinshehe Mwaruka. Labda nikuage na kitu kimoja.
Nipe kitu kingine hivi. Hivi nani alikuwa mpinzani wake sana huyo katika ushindani? Nani?
Kilaza.
Juma Kilaza.
Ngoja nitafute nyimbo za Kilaza.
Kuna Amina hapo Juma Kilaza, kuna Emma, kuna Zena.
Huyu sasa ndio alikuwa mpinzani mkubwa wa Mbaraka Mwinshehe Mwaruka, na wote walikuwa wakiishi Morogoro. Huyu alikuwa Juma Kilaza hapa, lakini alikuwa na TK Lompopo, kundi ambalo alijiunga nalo, alilianzisha tuseme baada ya kutoka kundi la Cuban Marimba Band, akiwa na Dr. mwenyewe Ufuta, Mbaraka akiimba hapa na Hemedi Maneti Ulaya. Bendi yake ya kwanza ilikuwa ni hii kabla hajajiunga na Vijana Jazz.
Ni nani alikufa akiwa nchini Kenya?
Mbaraka Mwinshehe Mwaruka tarehe 12 Januari mwaka 79 akiwa kwenye njia panda ya Kengeleni Mombasa kwa ajali ya gari. Alikuwa kwenye 404 akagongwa na Isuzu tani 7.
Nafikiri kule ndo alitengeneza wimbo Mama Mdogo si Baba Mdogo ile.
Aliurekodia Kenya.
Okay. Na nani ambaye tunaweza kusema huyu alikuwa gwiji wa muziki wa dansi Tanzania kwa mtazamo wako?
Ambaye tuseme alifikia kiwango cha kupewa hadhi hiyo. Kwangu mimi ni mmoja tu, Marijani Rajabu.
Nani? Marijani Rajab. Na ndio kuna kipindi basi tutapata muda zaidi kuzungumza kati ya Mbaraka Mwinshehe na Marijani Rajab. Unaionaje hiyo?
Gangana's Info Channel. Subscribe.